Sawa, mzigo unaanza ni alfajiri. Tuko na Bishosti anaitwa Noma, anahangaika ile kinoma, anajikokota kuelekea alfajiri, kuelekea sebleni. Sijajua kwa sababu inaonekana humu ndani ni kama hakuna msaada kabisa. Labda ndo hivi tena maisha yamekuwa magumu kwa upande wake, ama ndo vile tunasema mtu bana akiwa na majanga kama hivi hakuna anayemjali. So Bishosti anahangaika, anajikokota, sijui anaelekea wapi, ngoja tuone. Mwisho wa siku kuna hii familia iko hapa sebleni, wao wanapata breakfast ya nguvu kabisa, mikate ya kutosha, unaona kuna chai hapo ya nguvu, so wanaenjoy. Kumbe Bishosti alikuwa anakuja hapa, lakini inaonekana familia haijali lolote kuhusiana na yeye. Anakuja hapa ana complain, anaomba angalau basi anywe hata chai jamani, ana njaa, anajisikia vibaya, lakini mama anakuwa mkali. Hey jamani, wewe lazy girl, unataka nini? Mtoto ambaye humu ndani kazi yako ni kulala tu, unaleta njaa, unatuchosha, lengo lako ni nini? Mbona haueleweki hivi, unatuchosha? Hebu nenda katafute basi hata hela mara moja moja. Jamani na njaa, jamani mtaniua. Mama anapiga pafu kidogo, afu anamgeukia, sikiliza, wenzako wanatafuta hela, halafu unajua huo kilema wako ni fursa. Ukienda kuutumia vizuri huko barabarani unaweza ukatengeneza pesa kuliko hivi ambavyo unatoganda, unaamka unajikokota eti unataka tu chai. Hivi wewe ukoje wewe? Yaani ni kama eti Bishosti hajui kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu amempa. So Bishosti anawacheki, jamani, chakula tu maeneo yote haya. Na huyu Bishosti anakazia pia, anamwambia jamani, mama huyu mwenzetu sijui ukoje huyu tu mzima tunamtafutia chakula muda wote. Mama anamnyali kweli kweli. Basi hii hapa time amekuja zake, amechiri hapa nje, amekula zake pozi, hana hata raha. Anapita ankali hapa, mzee wa changa bwana we, masere cha pombe huyu hapa, anamkuta hapa, oh my love huyu. Jamaa anasema kwenye ndoto zake huyu ni mke wake na lazima atakuja kumwoa ili baadaye waje waishi wote pamoja. Yani anasema lazima tu utakuja kuwa mke wangu hata iweje. Alafu nafurahi kukuona, lakini mbona kama hauna raha? Niko na kaunywaji akamshikaji leo yuko na pombe ya gharama kidogo. Basi bwana Bishosti baadaye unaambiwa ameondoka, amekuja kukutana na mshikaji. Mshikaji anaitwa Kenneth. Anamuomba angalau basi Kenneth nisaidie nende hata kaubwabwa mwanangu, niko na njaa. So Kenneth ni rafiki yake. Basi mshikaji huyu hapa kwenye gari anaitwa Desmond, yuko na mshikaji wake kwenye gari wanapita hapo, akasema dawa washikaji wanapendezana kweli bana, vile ambavyo wanasaidiana. Basi wamekuja hapa room wamchiri, mshikaji anapiga story na Bishosti hapa, anasema unajua mimi mwenyewe pia nimechoka kufanya hii kazi yangu ambayo naifanya bana. Anamwambia hapana bana, endelea kupambania. Lakini baadaye Kenneth kumbe alikuwa amebandika kaubwabwa kanaungua, akawa amekimbia huko. Basi Bishosti baada ya kula anarudi nyumbani. Hii time anakutana na yule mama yake njiani. Basi mama akawasha moto kinoma, akamwambia wasikilize, najua umetoka kutafuta hela. Sasa kama umerudi bila hela, usirudi nyumbani, na nikifika nyumbani kabla wewe hujafika utalala nje, hakikisha unanitangulia. Basi naambiwa Bishosti bwana, sikachelewa kufika nyumbani, katanguliwa na mama, moto unamwakia, kalala nje. Alafu alfajiri staili ya kuamshwa ni hii hapa, kapigwa maji ya kutosha. Bishosti haelewi. Kumbe sikilize, wenzako tunahangaika, umekaa nje unalala lala tu, muda utakuwa ukatafute pesa, alafu umepata wapi jeuri ya kujibizana na mimi? Angalia umelala tu hapa, unajiachia nyumbani hapa. Sasa hivi wenzako wanafanya hata mausafi. Kaja mama, mama kashangaa, oye, angalia umekaa tu hapa tete, unakuwa huna hata kazi ya kufanya, ukoje na kuchukia wewe mtoto? Bana, dunia ikiamua kukuandama wanasema dunia haijai kuwa na huruma. So mama akaamua kuondoka zake na akasema nikirudi kuna vyombo kule ndani, hakikisha umeosha vimetakasa. Huku ndani kuna mshikaji anaitwa Desmond, yuko na huyu mwanae. Huyu mwanae ni mzee wa Totos, lakini Desmond ni mshikaji ambaye hafagili kabisa mambo ya Totos. So kwa kuna story tu za hapa na pale, wanashauriana mambo ya madem. So unajua tena mama huko nyumbani huko kumsifia mwanae, akamwambia sikiliza mwanangu, wewe ni binti mzuri sana. Alafu Mungu kweli akati anaumba aliyakatakata maumbo kama vile anavyosema Mbosso. Yaani kachukua nyama za wanawake wengi sana kaziweka kwako. Jamani mama anaona hadi aibu unajua. Mama anasema jamani mwanangu ni mzuri, hakikisha hakuna mwanaume anakutumia bure, unatengeneza pesa, mimi nitanunua gari kwa ajili yako. Basi leo njiani mshikaji anaitwa Kenneth, kumbe anamkubali kinoma huyu Bishosti anaitwa Rosaline. Sasa akamsimamisha Rosaline, oi mambo, unajua mimi nakupenda as you know, na vitu kama hivyo hapo. Mshikaji katupa swaga, lakini Bishosti baadaye akamwambia sikilize, yaani mimi nitoke na kinyago kama wewe mwanangu, oya tafuta pesa kwanza, hivi vitu vya gharama, hizi gari za bei.
By that time kumbe bwana Rosaline anatoka na mshikaji huyu hapa rafiki yake Desmond. Wakawa wamelala, mshikaji anamsifia Wampoto kile ambacho amempa night kali. Baadaye mshikaji katoka na kiburungutu kamwambia sikiliza, kwa ile kazi nzuri ulionifanyia shika pesa hii hapa. Huko nyumbani amekuja mshikaji anaitwa Amada. Yaani mshikaji ni chapombe ile kinoma noma. Sasa amekuja hapa nyumbani bana. Mshikaji jina lake halali kwenye movie anaitwa Okoro. Sasa amekuja kwa mama anamsifia, wewe ukinipa ile pisi kilema ile mimi nitakupa vitu kibao. Lakini pia nakuahidi nitakununulia na gari na vitu vingine kibao. Utaenjoy ile kinoma. Mama akamwambia sikiliza, wewe mwenyewe tu hujiwezi, kila siku unaniahidi mandinga na mavitu kibao. Yule mtoto mimi nitakupa bure, tutanipa nini wewe? Baadaye mshikaji anaambiwa kaomba na ugali kidogo, basi nipe ka ugali bwana, kwa nini wasimtimue? Basi mshikaji Desmond yuko nyumbani anaongea na babake. Babake anamuuliza, wewe mwanangu vipi, inabidi uoe, time inaenda, unajiachia sana. Akamwambia fresh mzee, mimi nitaoa, mzigo unatuleta nyumbani hapa. Mama kawasha moto ile kinoma kwa binti yake. Binti alikuwa anaomba angalau apige hata pafu hata vijiko viwili. Basi bwana akamwambia oya, hakuna chakula cha bure. Because unaambiwa baadaye kaona it's not a big deal, kajihangaikia mwenyewe na chakula chake. Unajua tena inabidi akoroge koroge tu misosi angalau hapa na pale, basi chochote kiingie kinywani. Hii time yuko anahangaika hapa kidogo atengeneze chakula chochote kidogo ili vitu viweze kupanda kichwani. Changanya makaranga, uchanganye na vitu vingine kibao, basi at least ukoroge koroge maji hata na unga upate chochote kiende kinywani. Baadaye akaja kwa mwanae anaitwa Kenneth, kamsimulia majanga ambayo yanampata kule nyumbani. So mshikaji ni mwamba ambaye anajua kumfariji ile kinoma noma. Unaambiwa hii time mama ameletewa zawadi na mtoto wake wa kike baada ya ile shughuli aliyoifanya kwa mambo yetu rafiki yake na Desmond. Alichokifanya mshikaji amependa kinoma, vile ameirukia, vile ameikatikia, vile amempa style zinaitwa kifo cha mende, lakini pia kampa kitu inaitwa paka kadosa bomb. Hapa nyumbani kuna shughuli. Bisesti ameamka asubuhi, anaitwa Rosaline, kamwambia hizo nguo zote hakikisha unafua zinakuwa safi, nikirudi nikute zinang'aa. Wewe si unashinda tu nyumbani. Basi Bishosti anaitwa Noma sasa hivi yuko na shughuli ya kufua nguo hapa, anang'alisha nguo ile kinoma. So wakati anafua alikutana na condom akawa ameitupia pembeni, ameihifadhi pale ndani. Basi unaambiwa hii time Bishosti Noma yuko zake barabarani, amekutana na mzee Chang'a, huyo hapa mzee Amada Okoro. Anamwambia sikiliza Wampoto, wewe ni mke wangu, inabidi tuishi pamoja, ule bata tunakula bata kweli na mzee Okoro. Basi hii time alishauriwa na mshikaji wake anaitwa Kenneth aanze biashara ya karanga. Akaanza biashara ya karanga. Wakati wanapiga story akamwambia kumbe biashara inalipa kinoma, ni good good na enjoy, naona napata faida. Akamwambia mimi nilikwambia utatengeneza pesa nyingi sana, ila inabidi utulie. Basi huko nyumbani kwa Desmond na mshikaji wake, mshikaji anamcheka mwamba, wewe unashinda sana ndani lakini una nyumba nzuri na hauna hata mke mwanangu, kwa nini? Desmond akamwambia wanawake bana wanapoteza muda, wanafilisi. Mshikaji akamwambia unafanya sana kazi na una hela mwanangu, inabidi upate mke. Jamaa akasema hata kina Dangote wanafanya kazi mzee wangu. Basi nyumbani unaambiwa Noma, baada ya kufanya sana kazi ametengeneza pesa, anafurahia maisha, haamini kama kumbe inawezekana kutengeneza pesa zako mwenyewe kama utafanya kazi. So Bishosti ambao wanapenda kushinda nyumbani, usitegemee vya wanaume, jaribu kufanya kazi kwa sababu unaweza kutengeneza pesa mingi kama Noma. Leo katengeneza pesa na haamini hizi pesa hajaishikaga before. Kumbe akifanya biashara anaweza kutengeneza pesa. Yuko mwenzake hapa anaitwa Rosaline. Time hii yeye anacheza na wanja na makeup, anaenjoy tu. Sasa mama kwenye harakati zake kaokota kondomu nje pale nyumbani kwake, kamuita Noma, njoo hapa leo mtasema vizuri. Yaani nyumbani kwangu mmegeuza imekuwa kama roji. Nani kaacha kiondomu hiki hapa kitumiaji kilainishi afu ile ya viperepere? Nani huyo? Kama pia muulize huyo kilema, ana wanaume kibao, anabadilisha wanaume kila siku. Mama hataki story. Akanyoka na Noma, wewe ni wa kutumia vilaini hivi vipulizo pulizo, kwa nini unatumia vya kujikinga na mwili? Maanake wewe haujatulia. Ungekuwa umetulia ungenyoka na mmoja, mngekuwa mna enjoy, mnakula good life, lakini sio hivi ambavyo unatumia vya kuweka. Dada akamshika, sijakawa na mimba huyu. Baadaye mama alivyoondoka akamwambia, sikiliza, ile ilikuwa ya kwangu, nafahamu, sio kwamba nilikuwa sijui. Najua ilikuwa ya kwangu. Baadaye unaambiwa leo bana Rosaline kapoteza pesa, amekuja chumbani kwa bidada Noma, anatafuta hela, akakutana na kibunda hiki hapa. Kumbe mwenzake anafanya biashara. Akasema mama, jamani niliwaambia huyu mtoto ni mwizi, 50,000 yangu nilikuwa natafuta, kumbe ilikuwa huko chumbani. Mama akatoka nduki kwenda kwa mamake, kama unavyojua wa Nigeria kwa kelele. Kamwambia mamake kwamba zile hela bwana nilikwambia nimepoteza, alikuwa ameiba mtoto wako Noma, hizi hapa mahera kibao alikuwa ameaficha chumbani. Mimi nikwambia 50,000 tu bana, zilikuwa ni nyingi. Angalia hizi hela zote hizi mwenzetu alikuwa ameniibia. Basi bwana, unaambiwa oh, mama Toka hapa vurugu kibao, kachukia Noma, anakuwaje na hera? Kwa sababu kilema hataki kuwa na hera. Kajamaa, jamani, ni za kwangu, mimi nafanya biashara. Kamwambia wewe toka lini na biashara? Umeanza lini kufanya biashara wewe? Basi baadaye akamwambia ngoja nikutume kwa mzee Okoro, kuna kitu kanichukulia. Kumbe lengo lao bana, amemtuma kwa Okoro ili Okoro aje kumbaka. Basi bana, huyu hapa anaitwa Maseri cha Pombe. Hii time ni kwa ajili ya kubaka. Mshikaji kasaura akasema kuku imekuja yenyewe, kwa nini mwe kahangaika mzee, hata nguvu hana bwana, pambana pambana ya hela yote. Binti kamwambia niache bwana, usiingize hiyo kitu. Mshikaji kapambana akasema nendaga bwana, mimi siwezi, hii vita ni kali. Wanasema mlevi mwaga pombe yake bana, vita itakuwa kali, eti umnyime kawampo tu, shida inakuwa nini bana ukimnyima kitu kidogo hicho. Basi alimwacha akaondoka, lakini wakati anarudi kakutana na mshikaji huyu hapa anaitwa Desmond, yuko zake Lodi. And this time mshikaji kamwambia umechoka sana, ngoja nikusaidie nikupeleke hospitali. Kamchukua kwa ajili ya kumpeleka hospital, and then wakati wanarudi njiani Desmond gari ikawa imemharibikia, so kapiga simu mafundi na nini, lakini simu yake ikazima, wakawa hawana msaada. Akamwomba Bishosti, naomba nikupeleke tu nyumbani kwangu, utakuwa salama, then labda kesho utaenda kwenu. Bishosti akagoma, akamwambia sio hivyo unavyofikiria, mimi ni mwanaume poa, siwezi kufanya chochote, najua kile ambacho unawaza. Akasema hapana, mimi siwezi kwenda nyumbani kwako, naogopa, ni hatari, inaumiza. Baadaye bana Desmond akawa amemleta nyumbani kwake. Kama unavyoona Bishosti anashangaa, jamani, nyumba nzuri, itakiwa iwe nyumba ya familia. Akasema hapana, sio ya familia, ni nyumba yangu, naishi mwenyewe. Hii jamani. Basi Bishosti akasema sawa basi, naomba nilale hapa sebreni, haina shida. Mshikaji akamwambia hapana, inabidi ulale chumbani. Alisema hata nikilala sebreni ni kama tu five star hotel. Akamwambia hapana, una deserve kulala sehemu nzuri. Basi alfajiri mshikaji kamwandalia chakula, wakati Noma anakula akakumbuka alitaka kubakwa na Okoro. Anakumbuka hii kumbukumbu inamuumiza sana kwamba familia ilimtuma ili akabakwe. Basi akawa na stress inamuumiza kinoma. Kumbuka Okoro alikuwa hana hata nguvu, lakini alitaka tendo. Baadaye kuna homa ikawa inampanda. Hii ni kawaida yake, akiwa na stress kibao jioni, basi kuna homa huwa inampanda, akaanza kutetemeka. Mshikaji kaja akamleta chumbani kama kawaida, akamweka pale fresh, sijui kibongobongo wanangu kama mngetoboa, maana kuna washikaji wanaga huruma kabisa. Bana kutana hata na kilema, yeye anataka kurukia, anataka kuiona, lakini fresh mshikaji wetu anaitwa Desmond akamhifadhi hapa safi kabisa. Huku nyumbani Okoro alivyompumbavu akaja kusimulia kwamba jana nilikosa sikuichapa bana. Bi mkubwa akamwambia hivi una akili wewe? Inawezaje mwanamke anakuja nyumbani kwako ndani kwako alafu unamkosa tena usichokijua yule binti ni bikira, mpuzi wewe, ungefaidi kinoma. So mshikaji amechoka hapa analala kwenye viti. Akamwambia una hata aibu, hebu ondoka nyumbani kwangu, umekosa kuichapa na unalalalala tu hapa. Basi huku nyumbani unaambiwa mshikaji wetu akaitwa Desmond anaendelea kutoa huduma. Mshikaji anakea ile kinoma. Bishosti hajaipataga before. Huku nyumbani anaitwa Kenneth amekuja kupiga sound tena. Bishosti anaitwa Rosalie anaendelea kujielezea mshikaji. Wewe sikiliza, mimi nataka nikutoe out leo tukaenjoy. Kamwambia sikiliza wewe maskini, huwezi kutoka na mtoto mzuri kama mimi, mtoto mwenye nyonyo kama langu, mashallah, unipeleke wapi? Oya, hebu tafuta pesa mwanangu. Na mshikaji akasema oya, one day I go make money yo. Akamwambia ondoka, nenda ka make his money, lakini sio saa hii hapa, vitu za gharama hizi. Anaendelea kujisnap pale. Basi mshikaji Desmond huko akawa amepata time, anapiga story hapa na Bishosti, anataka kujua way back ilikuwaje. Basi ka story za hapa na pale, anamjua vizuri Bisista, anamsimulia the way ambavyo ilikuwa mpaka amefikia hapa, lakini alimwambia tu kwa ufupi, alizaliwa na wazazi wawili kama kawaida, wakafariki. Kwa hiyo yeye amebaki tu kama yatima. Huku chumbani leo mshikaji rafiki yake Desmond bana, moto unawaka. Bishosti eti ana complain kwamba anataka ndoa kwa mshikaji, afu mshikaji amekuwa kama amjali hivi, anasema inaniumiza sana, umekuwaje, mbona haunijali? Jamaa akasema mimi naweza kuoa kweli mwanamke, wewe upo kwa ajili ya pesa, sasa mimi nakuoa ili iweje? Haiwezekani. Lakini mshikaji Kenneth kumbe anafanya kazi kwenye hiyo hoteli ambao wao walikuwa na complain. Nakutana na Bishosti anashuka akiwa ametukanwa kinoma, mshikaji anapiga kelele, oya huyu ni kama jalala tu, tunatupia takataka unaenda zako, ni kwa ili iweje? Tabia mbaya. Huko nyumbani Desmond anaendelea kupiga story na Bishosti, lakini Bishosti ngoja nikujuze, akamwambia hivi, yeye alizaliwa na wazazi wawili kama nilivyokujuza pale mwanzo, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Baada ya kupata ajali, babake alikuwa anampenda sana, alipandisha pressure akafariki, lakini mama yake pia kwa sababu alimpenda babake alishindwa kujitunza akafariki. Kwa hiyo amebaki anaishi na mama yake yule ambaye ni mdogo wa mama yake pamoja na dada yake ambaye ni wa kambo. Kwa hiyo wale ndugu zake tu, lakini hawamrei fresh. So akasema hiyo ndio kitu ambayo ilimpelekea kubaki kwa yatima. Akaja mshikaji wake Da, huyu hapa kwa ajili ya kupiga naye story bwana Desmond. Sasa akamwambia hebu tupishe na mshikaji wangu tupige story kidogo au vipi? Akamtambulisha pia akasema anaitwa Noma, na akamwambia Desmond bwana huyu hapa yeye anaitwa bwana Rivo. Sasa stories zikawa zinaendelea. Mshikaji kamsimulia kilichomkuta kwa yule mwanamke, akasema oya, ile pisi eti mwanangu leo inataka ndoa. Hivi nichukuliaje? Pisi inapenda pesa, inapenda maisha mazuri, inapenda outing kali. Anaweza kuwa mke kweli yule. Imetoka kunipigia kelele hotelini mwanangu. Mimi nilijua ile chombo ya starehe tu, alafu inaanza kucomplain. Ina mambo ya kipuzi kweli bwana. Basi fresh na vipi kuhusiana na hii piece hapa ndani? Akasema no, she is my friend, tunapiga story na nini, nilimsaidia tu, nilikuta amepata majanga na vitu kama hizo hapo, so ikabidi tu nimlete hapa nyumbani na hivi ndio maana niko naye, lakini inabidi nimrudishe kwao sio muda mrefu. So hivyo tu, ni binti ambaye ana maisha fulani ya kusikitisha, alikuwa hana kwa kwenda. Basi mshikaji huyu hapa leo ameamua kumleta nyumbani kwao at the first time baada ya kukaa naye pale nyumbani kwake siku nzima. Amekuja nyumbani, familia iko ndani kama kawaida, wako ndani wanaenjoy, wanakula good life. Anamwambia okay, pole pole, taratibu tupande hapa. And akawaita familia. Da, mama akasema jamani, nakushukuru mwanangu, binti yangu nampenda sana, muda mrefu sijamuona, nilikuwa sina raha. Jamani, alikuwa wapi? Tunamjali hapa nyumbani, hatuna raha vile hatumuoni. Akasema hapana mama, nilimsaidia, nilikuta amepata majanga. Basi bwana mshikaji katoka zake nje, huyo sister mwenye tamaa akamfuata nje, anaitwa Rosalind. Nikamwambia sikiliza, handsome boy, uko na good car, uko na muonekano mzuri, uko na pesa, alafu wewe ni vitu ambavyo mimi navipenda, na wewe ni mmoja kati ya wanaume ambao wana deserve kuwa na mwanamke mrembo kama mimi. Just look at me. Mshikaji kama micheki kasema za huku ndani unaambiwa ni kikao. Mama akasema ilikuwaje, mlifanyaje huko ndani? Kamwambia no mama, hakunigusa, hakuweka hiyo kitu yake hata kidogo. Acha kunifanya mimi mtoto wewe, mlifanya vitu nyinyi. Bishosti akaingilia, ngoja nikuulize swali. Vipi nyumba ya jamaa inaonekanaje? Ni nzuri, ni kubwa, labda ina swimming pool na nini? Inaonekana nyumba nzuri sana, inanifaa. Kwambia mimi sijui bana, sikuichunguza sana. Unajua mimi sikuwepo pale kwa ajili ya kuichunguza, lakini ni nyumba nzuri. Kamwambia na wewe una akili. Nauliza taarifa kwa mtu ambaye hajui chochote, hujui chochote. Ungeniambia tu mle ndani kuna mavitu gani na nini na nini. Mbona kwa mzembe wewe? Mimi sijui chochote bana, sikuichunguza nyumba. Kamkata jicho, ona kule uzembe tu. Ndio maana mnakosa wanaume wa maana. Umekutana na mtu ana hela, cheki hilo jicho kwanza kamkata. Alafu umeenda kwa kaka kizembe tu mle ndani. Bwana, mama kakazia, akamwambia sikiliza mwanangu, Mwenyezi Mungu anawatumia hata watu kukuletea wanaume wazuri. Unaona kamtumia Noma ili kukuletea mwanaume mwenye hela, mwanaume mwenye muonekano mzuri kama yule. Kwa hiyo hii nafasi ukiichezea utajuta. Akasema mama, hii siwezi kuichezea, lazima niifanyie kazi ili iwe kazi juu ya kazi, ile bumper to bumper. Mama kamsisitiza mwanae asije akaiacha hii nafasi. Desmond ni mwanaume bora, anatakiwa kumuoa, anaonekana ni mkarimu na ana pesa. Alafu asikilize, mama atanunua range, ataishi kwenye ghorofa kupitia yeye. Basi bwana Desmond mwenyewe anamuongelea hii hapa alfajiri, amerudi kwa Bishosti Noma kumwongesha karanga. Kamwambia karanga zako ni nzuri sana, leo imenibidi nirudi hapa kwa ajili ya kuzifuata. Sijui unaekaga vitu gani wewe, watu wengi wana karanga lakini za kwako ni tamu, wewe mrembo. Alafu sikiliza pia, kama hautojali bana, leo mimi nitatamani na nitafurahi kama utanipa namba yako ya simu. So mshikaji toka amefanya yote tayari, kumbe hawakuwahi hata kubadilishana namba ya simu na nini. So Bishosti wakati anampa karanga na nini, lakini mshikaji akawa ameomba pia nambari ya simu, inabidi wao wanawasiliana au vipi? So akawa anaendelea kumwekea karanga zake pale, akamlipa baadaye na pesa yake, akamwambia mbona hela kubwa? Akamwambia no, nyingine utakula lunch baadaye. Jamani hela kubwa. Akamwambia fresh tu, usijali hiyo. Haya sawa, karibu, usijali basi nitakupigia kama tulivyozungumza. Akasema fresh. Bishosti amefurahi. Hii night hapa bana ikawa ni full kuzungumza kwenye simu. Unajua wewe ni mkarimu, wewe ni tofauti na wanawake wengine, and unaonekana unafaa kuwa karibu na mtu kama mimi. Yaani urafiki tu unakuwa mkubwa, unajua tena. Basi bwana, unaambiwa zile enzi zenu wakati mnaanza mahusiano mkiwa mnaongea na simu mpaka inakuwa ya moto, ndio hii time ambayo mshikaji wangu wa kuitwa Desmond akawa anapiga story na Bishosti anaitwa Noma. Wanajenga hapa bwana. Bishosti unaambiwa kafurahi kinoma. Hii da, Raha kweli kweli. Kesho akawa amepanga appointment. Mshikaji akasema nitakupitia twende sehemu. Sasa hapa familia ina discuss. Oya, yule dada jamaa sijui mchawi, eti anahangaika na nini? Mama mtu kilema anasema kesho nitakupitia nikutoe twende sehemu tukatoke out. Mama akasema wewe sikiliza, mimi na akili, ngoja tutafanya mpango. Sio nataka kutoka out eh. Subiri nitaonyesha nini cha kufanya. Akasema yeye nimewasikia eti wanaongea usiku kucha, anasema kesho watatoka wataenda sijui wapi. Sasa sijui hizi ni akili za usiku. Ameniacha mrembo kama mimi. Just look at me mama, vile ambavyo navutia. Kila mwanaume akiniona ananitaka. Huyu baba sio ana matatizo gani? Afu huyu Noma atakuwa mchawi nini? Eti aje kumpitia kilema. Mama akasema oya, labda kama sio mie. Yaani nakwambia mpango nitakaofanya kesho wataenjoy. So mimi na yeye hatujui ni kitu gani ambacho mama amepanga kufanya. Kumbe ni hiki hapa. Kwanza wamechukua simu ya Noma, halafu pili wamemfungia chumbani. Hakuna chakula, hakuna maji siku nzima. So Bishosti yuko ndani. Leo ataita mpaka aitane na yeye. Lakini mshikaji Desmond pia anasubiri siku kwa ajili ya appointment ambao wao wamekubaliana. Lakini simu ya kwake mrembo Noma yuko nayo, mrembo anaitwa Rosaline ameichukua, na kubwa zaidi wamemfungia chumbani, inabidi ale jeuri yake. Bwana we, penzi limeanza kumtesa time hii hapa, full kufungiwa chumbani. No msosi unaambiwa no what. So Bishosti, piga kelele, piga na wewe, gonga mlango, gonga na wewe, piga kelele. Anasema mtu bana amekuja kuzungumza na mshikaji anaitwa Okoro, bwana Amada, huyu hapa mzee wa chang'aa. Anamwambia sikiliza mama, binti bwana, mimi naona kama anielewi. Naona anielewi kwa sababu nilimpanga, nikajaribu kubembeleza, nikavuta hapa na pale, nikataka kuweka kitu yangu, lakini binti aligoma. Inaonekana hanipendi kabisa kwa sababu mimi mrefu kama sikiliza, una akili wewe. Wanawake ndio walivyo, anavyokataa ndo anakubali. Mimi mwenyewe enzi za binti wangu, baba mtu alikuwa akinipeleka magetoni, akiniambia shika hapa na kataa, kumbe ndo nataka kuishika, inamisha cha hapa na kataa, kumbe ndo nataka cha kuinamisha, anataka cha kulala cha juu nakataa, kumbe ndo nataka cha juu. Unakuwaje mzembe? Sikiliza, ngoja nikwambie ujui. Alivyokuja nyumbani sasa, mwenzako juu alikuwa anatuambia hivi, anasema anakupenda, unampa kitu kitamu, alafu anasema alivyokuja hapa ulikuwa unamshikashika, alikuwa anasikia raha. Kweli jamani, kweli hujui tu, alikuja kutusimulia kila kitu. Wanawake ndo walivyo, unakuwa gaje mzembe wewe. Changamka. Bwana Okoro haamini, amependwa mzee wa chang'aa. Jamani, kasema kweli hujui tu mimi ndio. Yani muda wote anasema anakupenda. Kwa hiyo kaza sasa hivi akija usimwache, alafu hujui yule hajawahi kufanya. Bwana Okoro anaona hii noma. Sasa Bishosti unaambiwa huyu hapa Rosaline akaja nyumbani kwa mshikaji yuko na simu ya Noma. Kamuuliza mbona una simu ya Noma na umekuja nayo wewe? Yeye yuko wapi? Akasema yule ana mambo mengi bwana. Unajua wanawake wazinzi tena. Akamwambia tunaweza kuongea ndani. Akamwambia fresh, karibu, ngoja tuzungumze. Basi wakamekaa, jamani, nyumba nzuri. Sikiliza kaka, yule Noma ana wanaume wengi, ni mzinzi, hafai kabisa kuwa karibu na wewe. Mimi nimekutazama wewe ni kijana fulani hivi, attractive, unamvutia mwanamke yoyote, alafu uko poa. Kwa nini unakuwa karibu na mwanamke ambaye ni mzinzi, ana wanaume wengi, alafu ameolewa na mlevi mmoja hivi anaitwa Okoro, huko ndo mume wake. Sasa wewe unataka kuingilia hata ndoa za walevi. Sikiliza, tuko watu ambao tumejitunza kwa ajili ya wanaume warembo kama nyie. Warembo tena, wanaume handsome kama nyie. Mshikaji kasema okay, safi, usijali. Kwa hiyo ulikuwa unataka kusemaje? Kasema ndio hivyo tu, mimi nakushangaa unakuwa unadili na mtu ambaye hana mwelekeo, ameshachafua wanaume kibao. Unajua no hawezi kuwa na mwanaume mmoja yule mwanamke. Mtoto tumemlaani, mtoto tumemkataza yule, hataki hata kuelewa kuwa kama mimi dada yake. Au unaniona? Sasa akawa amekuja mshikaji wake huyu hapa anaitwa Revo, alipoingia tu Bishosti alikimbia kinoma. Hey, jamaa kamuuliza wewe unamjua huyu mwanamke? Akasema namjua wapi, ni dadake. No, yule mwanamke kilema bana. Akamwambia huyu ndio Rosaline kwa kusimulia bana, nakwambia huyu mtoto anapenda anasa, anapenda hela zangu, alafu eti baadaye ananidanganya mimi ni muoe. Ni demu mmoja anapenda starehe kinoma. Da, mshikaji kachoka. Basi leo Bishosti ametoka ndani akaamua kuachana makavu. Sikilizeni, kwa nini hamnipendi? Nimeishi maisha ya shida toka mdogo, hasa wewe hapo Rosaline umekuwa hunipendi toka nikiwa mdogo. Wewe na mama nimewakosea nini? Kwa nini hamnipendi? Mtu ambaye nimekuwa kilema toka mdogo, nimewakosea nini? Nimechoka na haya maisha, haiwezekani, siwezi kuendelea kuifurahia dunia kwenye maisha ya namna hii. Hasa wewe hapo, wewe ni mtoto wa kike. Mama anashangaa, huyu mtoto leo kimempata nini? Akasema nimechoka, mmenifungia siku nzima, siwezi kula, siwezi kwenda chooni, natakiwa kunya ndani. Mimi kwa nini? Hata kama Mwenyezi Mungu alinichoka. Sikilizeni, nyinyi ni wachawi tu humu ndani, siwezi kuendelea kuishi na nyie, niweni mkanitupe hata nikaliwe na simba. Jamani, kuchoka, maumivu. Mama anamkata Mtoto leo amekula nini huyu? Amekula ndimu za wapi? Mbona amechechuka? Kamwambia mama, hasa wewe mwanamke, nyinyi wanawake ama ni watu wa wapi? Anatamani hata kuwarukia na magongo. Kamwambia sikilizeni, niacheni. Kamwambia mama, huyu binti asitupande kichwani, hem tumtoe humu ndani tuendelee kuishi maisha yetu. Mbona kama anatuzoea hivi? Hebu sikiliza, inabidi uondoke. Mama kaleta kipoto chake, kishangazi kaja chake, aondoke bana, tumtaki humu ndani bana. Mama kapiga makofi leo, kachana makavu. Mama yamemuingia, asione kama anazuga. Kakutana na Akoro, washikaji zetu wamekutana na Akoro, akasema oya, wamemfungia yule mtoto huko ndani siku nzima hivi, naenda kuripoti polisi waje wawachukue kwa sababu watamuua. Washikaji wakawa na wao nyumbani kuja kuangalia nini kinaendelea. Huku nyumbani unaambiwa anafukuzwa na mabegi. Leta hilo begi lake aondoke, wanatupa tu. Desmond huyo hapa. Kagundua, kumbe ndo mnafanyaga. Mama anacheka, mwanangu hata haipo hivyo ambapo unaona. Tulikuwa tunataka tutoe nguo tufue. Unajua huyu binti bwana, yani sijui kwa nini. Kamwambia sikiliza, hivi ndivyo mnavyomfanyia mtoto wa kike. Na kwa nini mna roho mbaya hivi? Akasema hapana, huyu ana matatizo kidogo, kwa tulikuwa tunamweka sawa. Akamwambia sikilizeni ninyi, hamna hata utu. Kwa nini mnakuwa hivyo hivyo? Mama wa aina gani? Mtoto wa watu anashindwa hata kutembea. Akamwambia kivipi jamani, tulikuwa eti mwanangu, sisi tulikuwa tunataka tufue nguo zake tu hapa tumsaidie jamani, kuna ubaya? Akamwambia sikiliza Desmond, nichukue nipeleke popote, kama ni polini, ni nyumbani kwako unaenda kunitupa, naomba nitoe hapa, watakuja kuniua. Desmond akasema nafasi hizi ndio hii. Oya, anakanguka naruka kamoja kamoja. Mama akasema jamani, wanamteka mwanangu majambazi. Hey, njoo mwanangu usiondoke. Hey, mama eti leo ndo anajali, anaonyesha upendo. Njoo ndugu yako, ndugu zako watakuja kuniuliza, nitashindwa cha kuwajibu. Basi bana, unaambiwa kwa wamemaliza msala. So Desmond yuko nyumbani na Bishosti. Leo amechili zake nyumbani na unajua tena ametoka kumalizana na ile issue ambayo imetokea. So Bishosti akawa ameanza maisha. Leo mwanae Kenneth amepewa meneja wa hoteli ambayo ni ya mume wake, ana drive gari nzuri, kwa hiyo maisha yamekuwa poa. Anamshukuru Bishosti anaitwa Noma. Nashukuru kwa yote ambayo umenifanyia. Akasema wewe ni rafiki yangu sana, nisingeweza kukuacha kwa sababu umekuwa na mimi kwenye shida na raha. So kwa nini ningekutelekeza siku zote? Nashukuru kwa hiki ambacho umeweza kunifanyia and tumekuwa marafiki muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi na wewe inabidi uishi maisha poa pia. Mshikaji sasa hivi unaambiwa ni meneja kwenye 5 star hotel, kwa hiyo anapiga hera, anapiga bingo, hana noma, anaenjoy maisha. Akamwambia leo ngoja nikakununulie lunch bwana, uenjoy maisha. Da, leo bwana unaambiwa Kenneth ananunua mpaka lunch. Yuko na kagari kake aka hapa leo. Amechili zake sehemu, Bichesti anaitwa Rosaline anakatiza hapa na pale, anamuona huyu si Kenneth huyu. Ameanza yeye kuvaa suti. Mbona suti ni za wachache? Imekuwaje vya wote? Kamuita, we Kenneth, umeazima suti au ni ya kwako? Ah, jamani unaonekana vizuri. Ah, no, maisha ya kawaida jamani, tumejipata. Unajua tulihangaikaga sana. Sasa akasema kweli upambanaji umekulipa, si ndio? Mimi nilikwambia ukipambana utapata pesa. Look at you now, unavutia, umekuwa handsome. Halafu sasa hivi sasa ndio una deserve kuwa na mimi. Kamwambia sikiliza, huu muda kuna mrembo namsubiri hapa, mpenzi wangu, tuna mpango wa kwenda date jioni, kwa hiyo ndio namsubiri twende tukaenjoy. Kwa hiyo kama utojali unaweza kaniacha hapa kwa ajili ya usalama zaidi. So kwa sababu mchumba akija hapa sisi tunaenda zetu out bwana we. Huku ndani leo naambiwa mshikaji amekuja kumalizana na wazazi. Akamwambia sikilizeni, nataka nilipe mahali nimuoe mtoto wa kike, nipeni gharama na mahari. Wameshaandika kwenye karatasi, hawajachelewa. Wewe mshikaji anakuja kushangaa, wameandika mambo kibao, kuku milioni 50, mbuzi milioni 80, mara kata jicho tu, ndama sijui nini, mara pombe ya babu, mara kitenge cha anti milioni 20, mara sijui vitu kibao vya ovyo kinoma. Unaambiwa mpaka kuna kununua paka humo ndani milioni 80. Mshikaji kasoma kana nyie mnanizingua bana, inakuwaje gharama zote hizi jamani? Huyu mtoto mnamuuza. Akamwambia sasa sikilizeni, hizi zote mlizoandika nitalipa mara mbili ya kile ambacho mmekiandika ili niwafurahishe, lakini hii sio bei halali ya kitu ambacho mmekifanya. Nyie madirunga tu bwana we. Anyways, hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. So mshikaji amekubali kulipa mahari na amesema ata double twice, atalipa mara mbili ya kile ambacho wamekiofa, lakini pia amekubali wao wabaki na amani yao na wamwache mtoto wa kike wasimsumbue. Hivi ndivyo mzigo wetu umemalizika, safi bomba, na tumeenjoy kufahamu mengi kwenye hii kazi. Hapa inaitwa Iflix Movie Recap, inaitwa SAMBA Samba. Asante kwa kuitazama kutoka popote ambapo unaitazama. Make sure umesubscribe, umeturn on notification kengele kwa kwanza pia kuenjoy na hizi kali kutoka kwetu mjengoni. Sema fresh bandogo miliki hapa. Mimi niseme bye bye.